Yaani baada ya siasa kuna maisha, si ndio hivyo mkubwa wangu eh? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumekaa naye kwa hili mliona leo. Akanambia mdogo wangu una jambo moja mbili tatu, tukakaa chini tukapangilia mikakati. Leo alhamdulillah tuko hapa. Nimesema maneno hayo kwa sababu siasa sio chuki. Sawa sawa ndugu zangu, siasa sio chuki. Baada ya siasa kuna nini? Kuna maisha. Nashukuru sana, amenishirikisha sehemu kubwa, lakini pia na mimi nimempa ushirikiano mkubwa mpaka leo tuko hapa. Kwa mimi na yeye ni mapacha ambao tulikuwa tunataka nafasi hii ya kata ya Lwahimha. Mkubwa wangu, nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akujalie, akupe hekima, busara. Lakini pia kama ulikuwa hauna adabu, basi Allah akupe adabu, kujua kuishi na watu sawa sawa. Una dhima kubwa sana mkubwa wangu, yaani utaweza kufanya mazuri saa hizi, baadaye mtu mwingine akwambia hilo ndo hekima ya uongozi. Ndio hivyo mashehe na ndugu zangu hapo. Yaani ukiwa kiongozi utatukanwa matusi ya kila aina. Ukiwa kiongozi utasontwa kidole kwa kila aina ya mtu, hadi mtu ambaye hajiwezi kabisa atakwambia maneno machafu, mabaya, mazuri, nini. Ni wewe mmoja. Tunaona viongozi waliopita wote, hakuna kiongozi alitoka madarakani bila kutukanwa, si ndio hivyo eh? Kwa mkubwa wangu na kunasihi, mimi bado niko nyuma yako na lengo kubwa ni kupambania kata ya Lwahimha iende vizuri. Pia natoa shukurani kwa kazi ulionipa, nafikiri unaiona, nimealika watu na watu wamejitokeza, sio kwa idhini yako, ni kwa idhini ya Allah azza wa jalla, ndio maana wamefika hapa. Basi baada ya kuzungumza maneno hayo, ndugu zangu, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Diwani ya kata Lwahimha aje atoe shukurani zake.